Chifu yule ana mikoba yule. Ha. Shehe yule ana mikoba, ana mikoba ya uganga. Ule uchifu fimbo kama hizi, ana hadhi ya kumiliki fimbo kama hizi tano. Kwa yule ni mganga. Kwa anakuroga vizuri tu, alafu kumroga mtu ni simple sana. Kikubwa ni hela tu. Sababu kifano kama napata mbuzi, mtu namchinja vizuri tu. Kama kuua, mimi ndio mambo nayopenda mimi, kazi za kuua mimi ndio kazi nazipenda mimi. Shehe, watu wengi ni washirikina, watu wengi ni wachawi. Wengi wanafanya vitu vya ajabu sana katika hii dunia.
Naam, mtazamaji, hii ni Bongo 9 tena, na leo kwa mara nyingine tena tumemtembelea Dr. Ruhana, mkombozi wa wanyonge, mkombozi kutoka ng'ambo, ili tuweze kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na masuala ya burudani yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza Dr., assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali shehe?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo anasemaje?
Mambo ni salama kabisa, sijui kwako.
Mimi namshukuru Allah. Karibu shehe.
Naam, leo dokta, nimeweza kukutembelea ili niweze kukuuliza baadhi ya maswali mara baada ya mimi kuweza kuona klipu ikizunguka katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Chief Godlove, tajiri kabisa huyu. Yeye amesema ya kwamba atawaloga watu ambao walidiriki kuweza kumwibia ng'ombe wake. Ameibiwa takribani ng'ombe wawili. Sasa dokta, hili linakaaje? Na kama ambavyo tunafahamu Chief Godlove amekuwa ni mtu ambaye amejipambanua kwa pesa nyingi, lakini anataka kuwaloga watu waliomwibia ng'ombe mbili.
Shehe, wewe unaamini kwamba anaweza au hawezi?
Mimi kwa upande wangu siamini kama tajiri kama Chief Godlove anaweza akaanza kuhangaika na ng'ombe mbili, na ndio maana nikakufuata wewe Daktari Ruhana uweze kutufungulia hizo kodi.
Shehe, kwa nini ujiulize kwa nini matajiri wanaendelea kutajirika wafilisiki? Kwa sababu hawapuzii vitu vidogo vidogo. Ni bora umdhulumu maskini mwenzio, anaweza kukuacha sio tajiri. Tajiri anakuroga, tajiri anakuua, tajiri anakufanyia kitu chochote kile. Ndio maana wanaendelea kuwa matajiri. Ndio maana hata ukiangalia kuna sehemu moja nilikuwa napita pita siku moja kwenye Biblia, nakuta imeandikwa kwamba mwenye nacho ataongezewa, na yule mtu ambaye hana hata kile chanacho kidogo atanyang'anywa, atapewa mwenye nacho. Kwa hiyo tajiri kama tajiri, mtu kama chifu, chifu sio mtoto yule. Nyewe mnamchukulia poa, lakini sio mtoto. Chifu yule ana mikoba yule. Ha. Shehe yule ana mikoba, ana mikoba ya uganga. Ule uchifu fimbo kama hizi, ana hadhi ya kumiliki fimbo kama hizi tano. Kwa yule ni mganga. Kwa anakuroga vizuri tu, alafu kumroga mtu ni simple sana. Kikubwa ni hela tu. Sababu kifano kama napata mbuzi, mtu namchinja vizuri tu. Kama kuua, mimi ndio mambo nayopenda mimi, kazi za kuua mimi ndio kazi nazipenda mimi. Shehe, watu wengi ni washirikina, watu wengi ni wachawi. Wengi wanafanya vitu vya ajabu sana katika hii dunia. Ila tu ni wewe tu namna kujiweka kinga. Mwili wako kama huna kinga wewe bado hujakamilika. Ndio maana huwezi kujiita mwanaume kama huna kinga ndani ya mwili wako. Mwanaume unachezewa na wachawi, mwanaume unarogwa, wewe bado sio mwanaume. Mwanaume utakuwa ukienda sehemu yote unaweza kaunguruma kama simba. Mwanaume hujachanjiwa hata kikoromeo cha simba.
Dokta, umezungumzia moja kati ya mstari ambao uliweza kuona kwenye Biblia. Umesema kwamba mwenye nacho ataongezewa na yule asinacho basi atapunguzia. Mimi kiukweli hichi kitu sijakielewa. Hivi hilo swala linamaanisha nini? Yaani tajiri ataongezewa na sisi watu maskini tutapunguziwa. Na kama ni hivyo, vipi hii Biblia imewabagua maskini ama kuna kitu kingine ambacho kimemaanisha ambacho mimi sijakifahamu?
Maskini anaga haki. Kuna maskini, kuna maiti. Maiti haina haki. Ndio maana mtu akikwambia nitakuonyesha, she usikubali kuonyeshwa, na wewe muonyeshe, kwa sababu ukishakufa she hauna haki. She mtu akikuroga ukafariki sasa hivi, watoto wako tayari watabaki wanateseka, mke wako atateseka, tayari mambo yako yameshakufa tayari. Maskini hanaga haki. Hata kama kuna mtu alikuwa unamdai mamilioni ya pesa, anaweza asikulipe na hamna cha kumfanya, kwa sababu maskini au maiti hana haki. She maskini unaweza kumdhulumu asiwe na kesi, asiwe na pesa kwenda kuendesha kesi mahakamani, asiwe na pesa kwenda kwa waganga, kwa sababu kwa waganga ni sisi ni gharama. She hawezi kuja kwangu nitakwambia tufanye kafara ya ng'ombe, kafara ya mbuzi, hauna hela, sasa tufanyaje kafara? Kwa hata mambo ya madawa ni gharama. Nitakwambia tununue koromeo ya simba, koromeo ya simba nikuchanjie kwa ngurume, nikupandishe cheo, nikupandishe hadhi, au mambo yote itakuwa pesa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Nachokwambia kwamba maskini na maiti hao watu wawili hawana haki. Ndio maana wewe kama unachezewa na wachawi, wewe ujihesabu wewe ni maskini, kwa sababu anakupiga jini muflis, utafilisika, mali zako zitafilisika, utakuwa unatafuta hela uzioni, hauwezi kupeleka hela, hauwezi kupeleka kesi mahakamani. Lakini kama ni tajiri, tajiri anaweza kuwa amekaa nyumbani kwake, akawa na ganga wanne, akakuroga wewe, amelala nyumbani kwake, anachezea remote yake ya TV, anabadilisha channel hii sinema zetu, anaenda huku, anaenda huku, huku anakuroga wewe, unakufa. Yeye amekaa nyumbani kwake.
Dokta, hilo nadhani limeeleweka. Lakini siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona baadhi ya watu ambao wanajitathmini na kusema ya kwamba wao ni mashehe bwana, wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana. Kwa mfano Sheikh Ladausi, Shehe Sule, wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana. Sasa hawa watu, Dr. Luhana, hawa watu wako ni kweli ni mashehe wanasaidia watu ama ni mbwembwe ambazo wanazifanya katika mitandao ya kijamii ili waweze kuwatapeli watu? Hili swala limekaaje kwako Dr. Luhana?
Ninaomba kujua ni mashehe au ni waganga wa kienyeji? Kwa sababu shehe anajua miti yote, anajua uchawi wote, anatibia watu. Sasa ni shehe au ni mganga wa kienyeji? Hapo nataka kujua tu hicho kitu, kwamba yule ni shehe au ni mganga wa kienyeji. Wewe kama wewe unaonaje wewe? Ni shehe au mganga wa kienyeji?
Mimi kwa kweli sijafahamu, na ndio maana nimeamua kukuuliza wewe kidogo, ambaye ni mjuzi wa mambo. Nimekuletea hilo swala mezani, wale ni mashehe ama ni watu ambao wanatumia cheo cha ushehe ili kuweza kutimiza mambo yao?
Ndio maana uganga uko aina hizi, aina mbili. Kuna uganga wa kitabu na kuna uganga wa matunguli. Unaelewa vizuri kama hizi. Unaelewa, unaona tunguli. Uganga upo aina mbili, kuna uganga wa kitabu, kitabu ndo kama hivi, kuandika matarasimu kama hayo unayoyaona. Huu ni uchawi. Huu ni uchawi. Hata wewe unajua kusoma Kiarabu kiasi gani, naomba unisomee ujue nimeandika nini hapa. Hata kama wewe unajua kusoma Kiarabu vipi, nisomee hapo ujue nimeandika nini. Huwezi kunisomea hiki kitu. Hivi vitu huwezi kunisomea. Huu ni uchawi tupu, uchawi mtupu ambao nimeuandika huu. Huu ni uganga wa Kiarabu. Sio nini, yani sio Kiarabu, ni uganga wa Kiarabu. Sababu hata kama unajua kusoma Kiarabu kiasi gani, hauwezi kunisomea hivi vitu nilivyoviandika hapa. Hivi. Kwa sasa wale ni waganga, lakini wanafanya uganga wao kwa Kiarabu.
Kwa hiyo kiufupi, Dr. Luhana, wale kuanzia sasa inabidi tusiwatambue kama mashehe, ila tuwatambue kama ni waganga ambao wanapitia tiketi ya ushehe.
Ni waganga wale, ni waganga. Sasa shehe yule anasoma dua zote. Kitu pekee ambacho nataka nikwambie ni kitu kimoja. Wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye una matatizo. Kama kawaida yangu mimi napenda kuambia watu wapendane, wawe na upendo. Waganga sisi hatupendani, waganga sisi tunachukizana. Hatuna umoja. Tena kama sisi ambao tuna asili. Tena waganga, uganga wa kununua, uganga wa kujisi. Sisi ambao tuna asili tunapata uadui mkubwa sana. Uadui mkubwa sana, uadui mkubwa, uadui mkubwa sana. Wewe ambao una shida, upo kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, sehemu yote ulipo ambao una shida, nipigie simu muda wowote. Wewe ambao unaumwa kila siku, una matatizo kila siku, ni wa kuumwa na matatizo. Yaani wewe una mashida kwako, shida ziko. Yaani ukiumwa hapa, kesho unaumwa hapa, kesho tumbo, hauna hisia, hauna hamu ya tendo la ndoa. Hivi shehe, unajua kama kuna watu ambao hawana hamu ya tendo la ndoa? Hana hamu kabisa. Wewe unasema ni mwanaume ambaye hauna nguvu za kiume. Shehe, ukiwa na jini subiani, ajigeuza na kuwa jini mahaba, unaocho unafanya mapenzi, hauwezi kuwa na hamu. Unaelewa shehe? Namba yangu ya simu ni ile ile 0768247710.
Ya bwana, huyo ni Dr. Luhana. Kitu kizuri ameweza kuelezea ni namna gani ambavyo unaweza kumpata kama una shida yoyote, umerogwa, mambo yako hayaendi vizuri, basi unaweza kumtafuta Dr. Luhana, na sisi kama Bongo 9 basi tutaweza kuiandika namba yako hapo chini ili wewe mtazamaji wetu uweze kuiona na kumtafuta. Kutokea mwanzo mpaka mwisho wa hii interview, ulikuwa nami presenter wako wa kila siku Rich Mo TZ. Lakini kabla sijakuacha, basi ningependa niweze kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu ya Bongo 9, lakini hapo chini kwenye uwanja wa maoni basi tuweze kuandikia maoni yako. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho Dr. Luhana amekizungumza? Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya.